Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku bwana ameweza kukifanya baada ya baba yake Diamond kuonekana design kama kamia upande wa Alikiba. So unajua kule upande wa Alikiba kuna akina Mwijaku sasa kule.
Kuna wakina Mwijaku ndo wako kule wametulia, ndo mashabiki wakuu, ndo wa Insta wale wanaopromote, wakina Kalima Story pia wako, wakina Alikiba wa nani hivi.
Kina Sudi Brown ndio mashabiki wakuu wa kule.
Kwa hiyo maana yake kumuona mzee ghafla ambao watu wengine tumeshtuka tukasema ni kwa nini mzee ghafla hivi ameamua kwenda upande huu. Tukasema huenda alikuwa ni shabiki yake toka zamani, kwa sababu mziki mzuri bana huwa ufichiki. Yaani huwezi kuona kwa ngoma kali sana hii. Kama watu tunapenda melody za watu hata Wahindi kule, wa wapi, wa Korea. Kwa leo hii tushinde kumuelewa Alikiba. Kwa hiyo tukasema lakini mzee imeenda amekuwa kwa spidi sana, yani kwa muda mfupi tu alafu anaweza kuonyesha hivi ambao huyu mtu pia ni tunasema kwamba hawapatani na nani na Diamond Platnumz. Sasa inakuwaje? Kwa wakina Mwijaku wenyewe wamefurahia.
Ya, kwao ni sherehe.
Yaani wenyewe ni wa fresh, fresh.
Kwa sababu wanaona kwamba tayari kumbe adui yetu hapa sasa tumeungana mpaka na babake.
Tutaenda kumle yani hapa sasa hivi ndo tutapewa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na Diamond. Kwa mzee tukiwa naye karibu hivi ndo watakuwa wanapiga story nyingi sana. Sasa shangaa wakina Sudi Bonda na Mwijaku kwenye kipindi chao wanamfuata. Wanamfuata mzee
Kile kipindi chao cha pale Clouds pale.
kinaitwaje sijui. Ya, wanashangaa wanamfuata Sudi Brown na Mwijaku. Mimi nakupa siku kadhaa tutamuona wako naye hata na itikali wanapiga naye story. Kwa hiyo manake wakina Mwijaku wamepata content za mzee, watakuwa na huenda zamani walikuwa wanashindwa kwenda kumfika kwa sababu ya Diamond, kwa sababu wao sio karibu, alafu hawako karibu na Diamond, hiyo flow hii inakuwaje?
Kwa kwamba mzee atakubali.
Sasa Mwijaku baada ya kumuona mzee anaimba, anasikiza ngoma ya Alikiba afu na kuikubali na kumkubali Alikiba, akamwambia fanya kazi sana, amebidi atoe neno.
Bwana, hebu sikiliza hapo hiyo video kwanza.
Sana hii nyimbo. Nimelia.
Alikiba ndugu yangu, mwanangu, saibangu, rafiki yangu, nimeipenda nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Mziki wako endelee kama mziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Kiswahili. Mungu ndio pekee yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na mziki. Alikiba, Mungu akubariki sana. Alikiba mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidel nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana Alikiba, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana. Asante sana.
So kama ambavyo umemsikiliza hapo, Mwijaku akaja akaandika kwamba pole sana, pole sana kwa kusalitiwa Infidel. Anasema ikawe daraja ndani ya moyo wako. Wewe sio wa kwanza na wala hautokuwa wa mwisho babangu kusalitiwa. Akaweka pale hashtag Infidel, hashtag DC, hashtag DC Mwijaku. Alafu akaweka asante sana. So anasema kwamba Infidel ikawe daraja,
Faraja, faraja au daraja?
ikawe faraja
Moyoni mwake.
ndani ya moyo wako. So anasema kwamba wewe bwana sio wa kwanza kusalitiwa na hautokuwa wa mwisho.
Sio wa kwanza kusalitiwa, wa mwisho.
Huyu hapa anasema kwamba walikuwa wanafuga nyoka huyo mzee baba.
Eti alikuwa wanafuga nyoka huyo.
Kwa maana yake mzee amewasaliti, ndio maana anasema alikuwa anafuga nyoka.
Mzee kawasaliti.
Ndo na mambo.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mzee anatumika kuwaingizia watu pesa bila yeye kujua, wanamseti wanavyotaka wao. Kwa sasa kwamba piga kelele kwa Kibaki wewe, ala kuweke baba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hivyo huyo mzee ana shida gani lakini? Shida kwamba huyu mzee ana shida gani?
Watu hamuelewi mzee wa watu. Mbona kama hatumuelewi?
Anasema kwamba hata mimi najiuliza hilo swali aisee.
Sure.
Kwa sababu kwamba wala yeye hana shida, sema wewe ndo mwenye shida. Kwa sababu kwamba huyu mzee wa mjini anawapiga hela, yeye sio fala kihivyo. Kwamba yetu huyu mzee wa mjini hapa alipo naye anapiga hela.
Kwanza ashajua mchongo mzima kwamba hivi mtu kifanywa hivi huenda na promote kitu. Kwa lazima niache na chochote. Unajikuta useme sana anaweza kuwa anapiga hela lakini anapiga hela lakini kidogo sana.
Anaharibu alafu.
Alafu anajaribia Alafu unajua kwa mfano kama maneno kusikia kabisa.
Yaani yeye hela anapewa, lakini sio pesa ya kusema eti hivi eti ni pesa unakuta tu
Ni pesa, unaweza kupewa hata 10,000, 5,000. Unajua sasa kuongea tu 5,000 tu mimi sina maneno yangu haya, anatoa 5,000, anapiga story nini?
Sasa kwamba huyu mzee anaanza kumuona muuni sasa, anaanza kutumika vibaya. Ni nini hili? Kwa sababu kwamba respect, ukipenda kitu kuwa muwazi. Kwa sababu kwamba pole kwake na ongera kwa King Kiba kwa ngoma kali. Kwa sababu kwamba mzee jua sana leo. Ndo kwamba mzee jau sana leo ndo nimeamini sio baba yake kweli. Kwa sababu kwamba kutokana na vituko anavyovifanya, huu ni ujinga kabisa, anatia aibu. Angekuwa tu kimya ingependeza sana.
Unaona watu wengi wanaungana kabisa.
Kwamba hapa sasa hapa naanza kuona huyu mzee kumbe sio, inawezekana kumbe sio mdingi kweli.
Wanaanza kuona mzee tofauti kabisa na tofauti na jinsi walivyokuwa wanamfikiria. Watu wanamfikiria mzee wa watu mpaka wengine wanafikiria kuchanga, ukashangaa wakapiga chini michango. Sema kumbe mzee yuko hivi, hapa tunailisha wanamchangia. Lakini kama mshaanzisha kitu basi kiishe, msiache.
Huyu hapa anasema kwamba huyu mzee anakoenda atachizika sasa, maana ameshaanza kuwa limbukeni, anatakiwa nyamaze kama mtu mzima. Sasa tunaanza kuwa na wasiwasi kutokuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz, maana anaongea ongea sana, anajizalilisha tu, akae kwa kutulia.
Okay.
Kwamba zamani hata kama mtu alikuwa anapata wasiwasi kwamba kweli sio huyu ndo babake Diamond. Sasa huyu sasa wasiwasi zinaanza kuwepo.
Si wasiwasi zinaanza kuisha kwamba sio kwamba sio.
Zinaanza kuwepo. Yaani kama zamani alikuwa mtu ana wasiwasi kwamba kweli sio babake. Lakini sasa hivi sasa mtu anaanza kusema kumbe huyu inawezekana kweli sio mdinge huyu.
Kweli sio.
Umeingia sawa kwamba mzee mzima kutwa unataka kutrend mitandaoni. Sijui siku hizi una kazi, kwamba sijui siku hizi na kazi ulishaacha. Anasema kwamba mwisho wa siku uanze kulalamika hauna hela wakati umekubali wewe kutumiwa na wanafiki ambao ni maadui kweli kweli wa Diamond Platnumz.
Kwa maana yake
Kwamba mzee ameacha kazi,
ameanza
ameanza kutafuta misha za kutrend mitandaoni.
na hapo angekuwa useme hapo si angekuwa hivi ana account ya Instagram, huyo si hana hata tumika. Kwa angekuwa nao ingekuwa ni hatari.
Hana. Sana. Sasa kwamba huyu mzee atashikwa na depression, anaongea kama anaimba, alafu anatumiwa kwamba alafu anatumiwa tu. Kwa nini asinyamaze? Kila kukicha ni yeye tu, amezidi bwana. Sasa kwamba ila unajua kweli huyu mzee angetulia, hata Diamond angemwona ni mtu fulani ambaye ana busara sana.
Yeah. Kabisa hata kwa unajua hata yani kwanza wangekuja hata yeye siku tu Mama Dangote kaongea kwamba sio mtoto, sio Diamond, sio mtoto wake, angekaa
Yangekubali kwamba bwana sio mtoto wangu, akafanya zile interview alafu akanyama akaendelea maisha zake kwa huko nimeshatoka sasa.
akakaa kimya. Au angemsikiza Queen Darleen. Au angemsikiza Queen Darleen kwamba alivyomwambia baba usifanye interview yoyote.
Kutofanya interview tena isingependeza kwa sababu ingeonekana sasa yeye amempa ushindi wa mezani. Kwa hiyo yani yeye kufanya vile manake watu wangechukulia kama mtu fulani ambaye labda amejibu kiume, yani unajua zile kwamba kuongea kule kwenye interview manake watu kila mmoja alimkubali kwamba naye ameongea kwake, amekubaliana na swala Na kusema kwamba bwana jina langu litumika na nini na nini na nini, unajua sile na kuelezea kwa hiyo ambacho mzee angebakiza ni kukaa tu kimya na kuendelea mishe zake kabisa.
Lakini kilichobaki sasa hivi sasa kukaa kimya.
Kwa bwana mimi nishatoka huko mitandaoni huko, kwa sababu aliyekuwa ananiweka labda mitandaoni ni Diamond mtoto wangu, lakini sasa hivi kwa vile sio mtoto wangu mimi nachapa mwendo, sitaki tena mambo ya mitandaoni na nini na nini.
Zingine kabisa watu wakamzoea. Diamond. Na sitaki tena mambo ni nini kama hayo ni nini fresh.
Kila mtu na maisha yake. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.